Mtazamaji wa Simamia TV, nimekutana na mama na hiki ni kipindi cha Mwenzangu Nieleze, na hii ni Simamia TV, uko nami Aunty Julie. Mama, kwa majina unaitwa nani?
Josephina Sylvester.
Okay, mama, nimekukuta katika ofisi yako. Wewe ni mjasiriamali ambaye unafanya shughuli za hoteli. Naona huku unapika kidogo hapa mboga za majani. Unaweza ukamwambia mtazamaji kwanza katika eneo hili la Gendaugaruka, lakini hii ni kata ya Mabawe, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Shughuli hii umeianza lini na ni nini kilikuhamasisha kuweza kufanya shughuli hii ya mapishi ama naweza nikasema shughuli za hoteli?
Mimi kipindi hiki nina miaka 2 nikiwa kwenye shughuli hii.
Sawa, hongera.
Mimi kitu kilichonifanya nianze kufanya shughuli hii, niliangalia biashara ya kufanya, nikawa nimekosa, lakini nikagundua nikianza hoteli naweza kutunza watoto. Yaani nawashauri akina mama wenzangu wote watafute vitu vya kujishughulisha ili waache kuwa wategemezi wa watu wengine. Kama wanakuwa wanahitaji kitu aweze kukitafuta mwenyewe ili na uzao wake pia uweze kuona kwamba mama yake anajishughulisha na yeye pia aige kutoka kwa mama yake kwa vile vitu anavyokuwa anavifanya.
Ni kitu gani ambacho unajivunia kutokana na biashara yako hii ya mgahawa? Kitu ambacho umekifanya kutokana na biashara yako hii na unajivunia nacho na mpaka sasa hivi unaweza ukamwambia mtu yoyote na ukamshauri mwanamke mwenzako yoyote ambaye yuko mtaani, ukamwambia umeweza kufanikiwa fanikio ambalo huwezi kulisahau kutokana na ujuzi wako na mikono yako.
Kwa kweli jambo la kwanza la kumshukuru Mungu, nimeweza kumudu kusomesha watoto mpaka sasa hivi wapo shuleni na ninamudu kuwatunza, wanakula, mahitaji yao yote ninayapata kutokana na hoteli hii.
Okay, mama, una watoto wangapi na unawasomesha kwa elimu ya ngazi zipi?
Ninao watoto watatu. Mtoto wa kwanza amemaliza mwaka juzi form 4, yupo nyumbani, nimeshindwa kumpeleka chuo kwa mtaji wangu mdogo.
Sawa.
Mtoto wa pili yupo form 2, ninaendelea naye. Mtoto mwingine yupo darasa la sita.
Okay, nikupongeze. Ni kitu gani ambacho unaweza ukaomba kwa mtazamaji ambaye anawiwa kukusaidia kwenye kuinua shughuli yako, lakini zaidi katika masuala mazima ya malezi ya watoto wako?
Yaani kitu ninachokiomba ni kunisaidia kuongeza labda mtaji ili niweze kumudu kusomesha watoto ngazi zote au kutimiza malengo yao wanayoyatarajia.
Uko nami Aunty Julie na hii ni Simamia TV. Endelea kukutana na kina mama walio wengi ambao wanathubutu na ni wajasiriamali wadogo ambao wanaweza kukidhi mahitaji yao kutokana na ujuzi na ubunifu wao wa kila siku.